Siri tatu zimefichwa moyoni,
Mjomba, hivi unaweza kuniambia huyu mtoto umemtoa wapi?
zimeleta machozi yasiyokoma.
Unajua mjomba, binadamu wa roho mbaya sana. Huyu mtoto nimemkuta porini analia, basi nikaamua kumsaidia.
Ina maana mjomba umemkuta mtoto porini eh? Alafu naamua kumchukua huyu mtoto tunamleta hapa nyumbani, na wakati unajua kabisa kwamba mjomba wako mimi mwenyewe naishi kiujanja ujanja hapa kijijini. Wewe unategemea inakuwaje? Wewe ni kama unaniongezea majukumu eh? Wewe hujaona kabisa kwamba unamleta hapa nyumbani, maana yake itabidi hale, alale. Haya, unafikiri hivi vitu vingine atavifanya nani kama sio mimi? Wewe unachukua tu watu unawaleta hapa nyumbani, alafu mimi ndo nihangaike, si ndio?
Kwani mjomba, huyu mtoto anaweza kumaliza robo ya unga?
Hivi mjomba, unafikiri hiyo robo ya unga inaokotwa? Hiyo robo ya unga mpaka ukangaike ndo unaipata. Yaani wewe mwenyewe kuna wakati natamani kupeleke kwa bibi yako. Lakini ndio hivyo, kwa sababu ndio hivyo tena unasomea hapa, alafu mjomba ni mama, najikuta tu ndio hivyo naishi na wewe hapa. Na wewe ukaona tena haitoshi, unaenda kumchukua tena mtu mwingine unamleta hapa.
Mjomba, riziki anatoa Mungu, tunachokula naye atakula hicho hicho.
Mimi nikwambie tu kitu kimoja mjomba. Hakikisha natafuta wazazi wake nimpeleke kwao. Siwezi kuendelea kuishi na mtoto ambaye sijui ametoka wapi. Wewe unaona tu lao ukamchukue mtu mlete hapa nyumbani kwa sababu nyumba kubwa, atalala, ataamka, lakini wewe uelewi changamoto za kukaa na mtu. Mimi huyo mtoto simtaki yule.
Mjomba, usijaribu kumtoa mtoto nyumbani, na ukifanya hivyo utanikosea sana.
Yaani unajua kuna watoto wengine bwana. Kwani yeye anafikiri maisha ni marahisi eh? Eti kama nitakuondoa na wewe mwenyewe utaondoka hapa. Vipi maisha magumu au unaanza kunijazia watu wengine? Eti mtoto mdogo si namna gani anakula robo, wewe umekaa naye kama anakula kilo 2. Usinichanganye naye mwenyewe. Wengine bwana shida tu.
We mwanamke, tangu jana usiku unaongeaongea tu, nimekunyamazia kimya. Nini unakitaka kutoka kwangu? Unanipanda kichwani, si ndio?
Kwa mimi kosa langu hapa nini? Kosa langu kukwambia mwanao kapotea? Hivyo ni baba gani ambaye unalala usiku kucha, huwezi mwanao kalala wapi, kashinda wapi, kala nini? Unaelewa unachokifanya kweli wewe? Mimi nilijua utaamka asubuhi, utasema twende kwa mjomba tukaripoti, lakini eti unaamka unaenda kazini. Mbona una uchungu wewe? Kumbuka ile ni damu yako. Kwa huko unaenda kazini unafanya kazi, hujui mwanao yuko wapi? Ah? Unaelewa unachokifanya mwanaume? Mbona sikuelewi?
Sikia wewe mpumbavu, jukumu la kumlea mtoto ni la kwako na si la kwangu, na atakayemtafuta mtoto ni wewe, sio mimi. Koma kuniambia habari za mtoto. Nachelewa kwenda kibaruani. Uwe na siku njema.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana.
Ah ah. Wewe unaondoka. Hivi ukakutana nini jamani?
Kila nilipojaribu kusahau, moyo ulirudi kule kule, nikabaki mpweke gizani, nikiuliza kwa nini niwe mimi.
Mwanangu unampataje sasa?
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikachora kesho ndani ya mikono yako, nikaamini penzi ni ngome.
Mke wangu, mimi natoka nielekea zangu kazini, lakini pesa ya matumizi nimekuachia hapo ndani.
We nenda tu, ila naomba ukirudi urudi na jibu langu, maana usinione nimekaa kimya ukajua nimepuuzia.
Nataka uniambie huyo mtoto ni nani ambaye mlikuwa mnamzungumzia.
Niliamini ahadi zako zilikuwa upepo wa baharini. Moyo umevunjika, sioni tena njia, nimesimama gizani, sina wa kunishika, mapenzi yameniumiza.
Hivyo Kafuka, umeshauriwa na nani kwamba ukisuka utapendeza?
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia kwamba wewe hujui? Nimefanya haya yote kwa ajili ya mtoko lako. Ninipende na mimi sasa hivi hapa sasa itanipenda zaidi. Nimekuwa kama li Harmonize. Bombokla yao ya. Hey.
Mdogo wangu yupi? Eh? Mdogo wangu mimi kukupenda wewe? Ameishiwa. Kwanza hata akija kuniambia kwamba dada nina mtu nye ni wewe, sitokubali. Yaani upo upo tu. Kwanza huna muonekano, miguu imeenda kushoto kutupu, sura mbaya, kauli nzuri huna. Yaani hivi unatuonaje sisi kwa familia yetu? Eh? Unatuonaje kwanza?
Hebu nisikilize kana hadi shemeji. Na hapa nali mpango kwenda kijijini kwetu. Nikauzake mang'ombe. Alafu nikishauzaka mang'ombe nakuja kumpaka mtoto wako yote mahela. Alafu naweza nakupaka limia mbili ukalona lipipi. Au unataka kula lipipi wewe? Au pende kulamba lipiki bomb? Utaki? Alafu shemeji, labda nikuulizeke li jambo limoja. Kwa nini hapo li nyumbani kwenu nyote ni meupe alafu lile li kaka yenu lenyewe leusi? Kwa nini? Au li mama yako lilichepuka pembeni likatoka toka nje ya frame?
Koma. Koma. Tena ukome haraka haraka. Wewe unafikia tu kumtukana mzazi wangu eti? Eh? Wewe mbona mweusi? Kwa hiyo mamako alichakachua? Hmm? Mtoto ukome. Ukome kabisa. Umenielewa eh? Kitu ambacho ukijui, huwezi kutoka na ndugu yangu na hata kupenda kwa sababu unamjua ndugu yangu sio level zake. Kwanza huyo Kibena akupende kwa kipi? Eh? Mtoto wa kiume gani unasuka wewe? Yeye asuke na wewe usuke, si mtaanza kugombea masaluni? Futa kabisa hilo wazo kwamba utakuja kuishi na ndugu yangu. Pambania kwanza miguu yako ikae sawa. Chukua jembe, kalime vibarua upate pesa ukanyooshwe miguu hii. Kwanza umbichwa wako fanya akili, sio kumpenda ndugu yangu mimi.
Yaani hapa nitaenda kata nyumbani hata nikaroge. Litoko lako lazima nilipate. Yaani wewe nitakuza hata mang'ombe yote nyumbani, nifilisikage hela zote namletaka mdogo wako, lazima nimpate. Bombokla yao yao.
Amekata. Nitampigia baadaye. Mbona nitazama hivyo?
Hiyo namba iliyokupigia ni ya kike. Unaweza ukaniambia ni nani?
Kwani Kibena, ukiniangalia mimi bado ni mtoto mdogo? Mimi si nishakuwa mtu mzima. Nimechelewa tu kuoa na kuwaletea wifi. Kama ningesema niwahi, ningeshawaletea wifi muda mrefu. Au wewe utamani kuwa na wifi wewe?
Alokuambia na shida na wifi ni nani? Hapo sikuta nakupigia asubuhi asubuhi umpelekee la chai. Alafu sisi hapa unatununulia miogo kila siku. Sasa naomba unisikilize kaka. Mimi sitaki kusikia habari za wifi. Yaani Wewe unataka uoe ili ugundue nini? Au upate nini kwa huyo mwanamke? Naomba unisikilize. Mimi hapa sitaki kusikia habari za wifi, sitaki kusikia habari sio wewe nilichelewa kuoa. Kaka samahani, ukitaka mimi na wewe tugombane, nione tena hiyo namba inakupigia. Na kwanza nishaikalili. Yaani nachukua hiyo simu na iblock alafu nafuta. Nione imerudi tena kwenye simu yako.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana.
Huyu ana shida gani huyu?
Kila nilipojaribu kusahau, moyo ulirudi kule kule, nikabaki mpweke gizani, nikiuliza kwa nini niwe mimi.
Huyu kuna kitu kitakuwa kinamsumbua.
Macho nilienga dunia yangu juu ya jina lako, kila ndoto niliweka sura yako. Niliona maisha yangu ndani ya macho yako, wewe ukayaona kama.
Nimeingia ndani sijaona chakula. Usije kuniambia kuwa hujapika.
Hivi umeulizia nini hapa? Una akili kweli wewe? Yaani unakuja unaulizia chakula. Wewe mbona unanishangaza? Kwa chakula na mwanangu kipi kina muhimu? Sinakuuliza wewe. Chakula na mwanangu kipi kina muhimu? Hivi unakiona unachokifanya sasa hivi? Wewe mwanaume, usitake kunivuruga. Utaona undani wangu sasa hivi. Sijui umenielewa?
Nisikilize nikwambie. Wewe nimekuleta humu ndani uje unipikie. Hayo mengine mimi hayanihusu.
Jukumu langu kupika. Hivi wewe ulijua nitakuwa na nguvu ya kupika? Unanifurahisha ujue. Wewe mwanaume unanipa mashaka. Haiwezekani mimi naumia kuhusu mwanangu, wewe hujali chochote wala kwa lolote. Kama umepata mchepuko huko nje, azai mgumba, umempelekea mwanangu. Baba, kanifuatie mwanangu nirudishie. Hichi kichwa ukielewi. Hichi kichwa kimevurugwa bro. Tumekutana ukubwani, hatujakutana udogoni. Naomba niletee mwanangu. Alafu naongea unaniangalia, ina maana unielewi ninachoongea ama? Wewe mwanangu. Niue, mwacha niue. Maana sina faida ya kukaa kati mwanangu simuoni. Njoo niue.
Una mashida manini sasa?
Acha aje kunipiga, njoo niue. Njoo.
Shemeji. Mashida manini?
Nawe toka hapa. Shemeji yako na ondoka, nimekwambia umetumwa kwanza uje kuingilia ugomvi wa watu. Wewe mbona ambia ondoka, nimekwambia.
Mbe mwaniko unataka pumbavu kashangu. Unataka shanjangu. Yaani nimetoka shambani kule na kuja kukusaidia wewe hadi nimeumia hapa afu naanza kutukana tena.
Nimekwambia ondoka.
Kashenji kabisa kumbe wewe kashenji. Bwana ningekuacha tu ningekuua. Ningekuacha kabisa tukujeka. Shenjebe.
Yaani nimekuja. Njoo niue, umeondoka kwenye nini? Njoo sasa. Nakuja soko huko niue.
We Kibena. Yaani nimetoka hapa asubuhi, nimekuachia mboga pale. Mpaka saizi hujapika, umekaa hapo umejikunja. Unaumwa?
Siumwi. Sema nimekelekwa tu ndio maana sijapika.
Kwa nini?
Silo kaka lako. Yaani leo limeniboa alijui tu.
Haya, mmetibiwa na nini tena?
Leo asubuhi simu yake iliita. Nikasema niichukue nimpelekee, nasoma jina ni la kike. Nampelekea, namuuliza huyu ni nani? Ananiambia habari za wao, sijui kwani wewe hutaki wifi. Alafu mimi nishakuwa mtu mzima, sema tu nimechelewa kuoa. Iko ndo alichoniboa. Kila siku hapa ananunua miogo, tunakunywa chai. Alafu huko ana wanawake zake anawapa hela. Wewe huoni kama huo ni ujinga? Huoni kama huo ni upuuzi? Hiko ndo kimenifanya mimi nikasirike na nisipike.
Kwa hilo ndo jambo la kukasirika hili. Hivyo una akili wewe? Eh? Yaani bado ufurahi kaka yetu anatuletea pa wifi tusaidizane majukumu, wewe unakasirika. Kitu ambacho ukijui. Yaani mimi nina furaha. Natamani kaka arudi hapa nimwambie alete hata leo hii. Wewe umekaa tu hapo upo upo tu hapo. Umeamka asubuhi, si mtu akosha vyombo, si mtu akuchota maji wala kudeki ndani. Leo ananiletea wifi hapa nisaidie majukumu madogo madogo unakasirika. Wewe unajielewa wewe?
Kumbe wote ndo wale wale. Sasa nisikilize. Yaani leo sipiki, sioshi vyombo na sifanyi chochote, simchanganya akili yangu, nipishe.
Hivi anajielewa kweli huyu? Hebu subiri nifuate huko kwa.
Mke wangu kipenzi, hivi unapotaka tuishi, mimi siwezi. Yawezekana kweli nimekukosea, lakini nipo hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Nakuomba nisamehe mke wangu. Alafu kiniona hivyo mke wangu, hata upendezi kabisa yani. Kingine, toka jana hujala kitu chochote. Na ndio maana nimeamua kukupikia chakula kizuri. Nimekuletea kwanza chai. Uweze kunywa kwanza, tumbo uweze kukaa sawa, ndipo nikuletee hicho chakula. Nakuomba mke wangu, tafadhali chukua kwanza chai unywe.
Nilisheka mbele za watu.